Shule. Mkuu wa shule. Meneja pale kwa. Meneja RUWASA. RUWASA yuko wapi? Ndio.
Mbona umenibipu hapo?
Hali ya maji, hatuna maji.
Mnatoa wapi maji yenu Buyubi?
Maji tunatoa kwenye visima. Na visima vya maji viko vitatu.
Kwa hiyo maji ya Ziwa Victoria wala mradi mkubwa wa maji hamna.
Bado haijaingia.
Sawa, tuendelee.
Lakini pia
Siwezi kusema sana kwamba hatuna maji, maana utanikumbusha kwamba si kuna kisima kirefu. Kile kisima inafika wakati hakitoi maji. Na kama ninavyosema kwamba ukubwa wa kijiji kile kinataka huduma ya maji ya kutosha, mifugo na binadamu pia. Maji unakuta ya kisima kirefu yamekatika ni miezi miwili. Yaani wamama wanaamka saa 9 za usiku kwenda kusubiri maji kwenye mto Manonga. Na mto Manonga uko bondeni kabisa. Mama yule ametoka saa 9 za usiku kamwacha mtoto na baba pale kitandani. Kurudi kwake ni saa 2 za asubuhi ama saa 3 mpaka saa 4. Kwa hiyo aliyeingia asubuhi saa 1 yeye ni kurudi saa 10, saa 12 jioni. Madumu amepanga foleni pale. Ni kwamba wamekuwa wakichimba chimba tu kwenye mto mle, wanapata vimaji vichache ndio wanasubiriana. Hiyo ndio changamoto. Mimi niseme kwamba nijumlishe kwa vijiji vyote vitatu, mkuu wa wilaya, una changamoto ya maji kata hii. Maji imekuwa ni tatizo.
Sawa.
Baba, mimi naomba Rais aliangalia kuunge mkono akupe msaada kwako.
Sawa sawa.
Nimwombe sana mama yetu. Na hii kata imekuwa kama imechorewa, yani ile mduara sifuri, yani tumekuwa kama tumetengwa fulani vile. Sasa hiyo ndio kero kubwa iliyopo kwetu. Nafikiri kila aliyesimama ni kama maswali yetu au majibu yetu, yani maswali yetu yako sawa sawa tuseme.
Anachota maji hapa, ng'ombe zinakunywa hapa. Cha pili, hii shule imeshafunguliwa sasa hivi ya sekondari. Wanafunzi wanahangaika ambao wanakuja kule chini wanatuomba maji, kwamba naomba maji angalau nifue nguo zangu, na sisi tunafanya kazi zetu za bustani kule ambazo hazitakiwi kuingiliana na watu. Tunabidi tutumie ubinadamu tu tuwape maji ili na wenyewe wafanikishe lengo lao. Cha kushangaa, mkuu wa wilaya, bomba limepita hapa tu kilomita 1, lakini maji kuyapata hapa ni shida, wakati hii ni taasisi kubwa. Watu wanatoka mikoa mbalimbali kuripoti kwamba tunaenda Puni, imejengwa sekondari ya kisasa. Sekondari ya kisasa hamna maji, ndo tunashangaa ya kisasa vipi? Kisasa uanzie maji. Ndo kero hizo mnataka mzishughulikie. Muda mwingine unasema kwamba maswali yanajirudia yale tu. Si wewe unakaa mbali uone kwamba watu wanahangaikaje? Mtoto anabeba ndoo kutoka mtoni kule, anakuja anatua anapumzika, anatua anapumzika. Hayo maji anaanza kuchanganya, mengine ya kuoga, mengine ya kunywa. Na sisi yale malambo tunayatumia kwa ajili ya kunywesha mifugo. Ndio nasema kwamba wakati nyingine tujali afya za watu. Unatoka hapa mtoto wako ameshaugua, unashangaa mtoto wangu alitoka mzima nyumbani, shida ni nini? Kumbe shule ambayo ameenda kuiripoti ina mapungufu.
Sawa, hili limeshazungumzwa sana.
Na watoto watatu Tunahangaika tu, akibeba mimba mke wangu tunaanza kutafuta usafiri. Unakuta na mimi na maisha magumu, angalia ninavyovaa. Usafiri nitaupata wapi? Watoto nahangaikia wale. Lakini kuna watu kule mkipeleka mambo haya tumeshasikia. Hiyo sera tunaomba muiengue hiyo.
Hoja gani hiyo?
Ya kwamba tumeshaisikia ila tutaifanyia kazi. Muda gani? Mimi nasoma shule.
Jambo gani? Jambo gani?
Ile la zahanati. Watu wameshapigwa faini pale.
Sawa.
Wanasomba wanji kwa ajili ya nguvu kazi, kwa ajili watu wapate huduma karibu. Sasa hivi ukifika pale limeharibika, limekuwa gofu.
Watu wanapigwa faini kwa ajili ya nini?
Wakati tumekuwa tunajitolea nguvu kazi pale ili tupate msaada karibu, ukiacha unapigwa faini wananchi. Baadaye ilipokamilika hata kutuletea wafanyakazi pale hamna. Sasa hivi imeharibika. Sijui mwanze kukarabati upya tena, mwanze kutupiga ya kelele kwamba wananchi mchangie kuleta maji. Hilo mkuu wa wilaya naomba mlishughulikie.
RUWASA, naomba nianze, uniruhusu kwanza niwe na majibu ya jumla, lakini kutakuwa na specific area, kwa mfano sekondari ambayo hatua gani imechukuliwa. Labda nianze mkuu wa wilaya kwa upande wa sekondari. Sekondari ni kweli kilio cha maji, sekta ya maji kwa maana ya RUWASA inafahamu hatua iliyochukuliwa. Kwanza wataalamu kutoka ofisi ya RUWASA walifika kwa kushirikiana na walimu na kufanya upembuzi yakinifu ili kupata tatizo au suluhisho la maji hayo. Lakini ilitoka na majibu kama matatu. Moja, utatuzi wa haraka. Ilionekana kwamba ni vema kisima ambacho kiko pale kikaboreshwa na kikawekewa pampu ya mkono kunusuru hii uhaba wa maji ambao gharama zake ilikuwa kama milioni 4.6. Hatua ya pili ilikuwa ni kutumia kisima ambacho kiko Buyubi ambacho ni kirefu ili kuweza kufikisha maji eneo hili la shule. Pamoja na mambo yote, ilionekana gharama yake inaweza kuwa milioni 70. Hatua ya tatu ilikuwa kufanya survey na kuchimba kisima kwa ajili ya kunusuru maeneo hayo ya shule na wanafunzi waweze kupata huduma ya maji.
Hii shule ina wanafunzi wangapi?
Labda
Mtendaji wa kata si upo?
90, takriban milioni 90. Basi kwa kushirikiana na shule tulishauri shule pamoja na halmashauri wawe na uwezekano wa kuangalia njia mojawapo hapo, ili kama ni hatua ya kwanza au mkakati wa kwanza au wa pili au wa tatu kuweza kunusuru hiyo. Kwa hiyo tulishauri shule pamoja na halmashauri waone uwezekano huo.
Haya, halmashauri mliposhauriwa mmechukua uamuzi gani?